Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Mambo
Poa.
vipi? Todo kanipe basi.
Hivyo ni mwanaume wa aina gani? Na uambiweje ili uelewe? Nimeshakwambia siwezi kufanya hicho kitu unachokihitaji kwa sababu mimi ni mke wa mtu.
Hivi wewe ukiniangalia kuanzia chini mpaka juu naonekana kama mnyama, si ndio? Hebu nisikize wewe. Katika dhambi ambazo mimi sizitaki ni dhambi za kuanza kudanganya danganya, oh mara sijui ni mrembo, oh sijui nini. Alafu kumbuke nyewe mmetoka kwenye ubavu wetu. Kwa unanipa au unipi?
Bwana usinichanganye.
Unanipa unipi? Tulia wewe. Yaani nyie hii ndio mnatakiwa. Maana sitaki staarabu. Mnataka paka mpewe chips yai, chips kuku, si ndio? Sasa tutaenda kuzingua nguo.
Kila ninapofikiria tukio alilonifanyia Makusudi, na napata maumivu makubwa pale ninaposikia stori mtaani kuwa Makusudi ni mwathirika. Kila nikifikiria inaniumiza.
Mke wangu, vipi mama? Mke wangu, natambua unapitia kwenye wakati mgumu sana, ila naona kama unazidi. Hebu tuliza akili. Kila jambo linavyotokea linapangwa na Mungu. Hakuna anayependa matatizo. Kwani ili jambo bado hujalipokea moyoni? Unajua, pindi unapojisikia vibaya unakuwa haupo kwenye hali ya furaha, najisikia tofauti mimi, unanitesa. Hebu naomba rudisha furaha yako.
Mume wangu, kuflashi na kuweka furaha ni kitu ambacho hakiwezekani kwangu. Mume wangu, kila nikifikiria bado linaniumiza kichwa.
Natambua linauma sana, zaidi ya sana, ila kitu kimoja lipokee kwanza moyoni. Unajua watu wengi sana jambo linavyotokea anabishana na moyo kulipokea. Unavyokuwa na mawazo mengi kichwani unazidi kujiumiza, mke wangu. Wakati huu wa kutafuta furaha, tuangalie mambo mengine. Mke wangu, hebu rudi kwenye furaha basi.
Jamani,
Tatizo nini?
Jamani, rushwa bado ipo.
Rushwa?
Una maana gani?
Makusudi katoka jela.
Makusudi huyo ninayemjua?
Na nyie bado hamjajua kama katoka? Kwa macho yangu mawili nimemuona ametoka jela. Katoka kwa macho yangu mawili nimemshuhudia Makusudi katoka jela.
Mimi nadhani utakuwa umemfananisha, maana ametoka kufungwa juzi, kuhukumiwa, alafu leo unaniambia kwamba amerudi. Mimi nadhani unataka kuchachua akili yangu. Siamini hicho kitu.
Mimi mwenyewe siamini katokaje kwa yale aliyokufanyia. Katoka. Taarifa ndio hiyo.
Mke wangu, hili swala ni kubwa, ila lipo ndani ya uwezo wangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu naomba tuliza pressure. Sawa? Nadhani unaniamini sana. Hili swala lipo ndani ya uwezo wangu. Na ninachoomba weka utulivu wa hali ya juu, japokuwa inaumiza sana, ila hili swala nalimudu. Usichukue maamuzi yoyote. Nalimudu. Ngoja nilifanyie kazi. Naomba tulie hivyo hivyo, usifanye maamuzi yoyote.
Ndio.
Niache. Niache, niache.
Tulia, oa, unanipa unipi?
Niache, unajua kama ni mdogo wako lakini niache.
Wewe mdogo gani? Mimi kwa kutongozaga mimi nishachaga umesikia wewe demu.
Niache bwana.
Hebu tulia wewe. Tulia. Hebu tulia. Nyie mnataka paka mtongoze mwanzo kudanganywa.
Niache bwana, niache.
Mvua bia, mvua mimi.
Sitaki, niache. Niache, mimi ni mdogo wako.
Mimi maisha haya.
Wewe Makusudi, Makusudi.
Niache.
Wewe hujui kama wewe mdogo wako? Hujui kama wewe mdogo wako? Hivi Makusudi wewe? Wewe umekuwa mtoto wa aina gani?
Hivi wewe mama, mbona unatafuta sababu ya kumkosa mtoto mzuri? Yaani mimi na dada kama huyu, mrembo huyu, na wakati unaona familia yetu kabisa sura ya baba hii.
Makusudi, acha hayo maneno, ukiongea kuwa na mipaka. Mimi ndio nilowazana wajua kwamba huyu ni mdogo wako.
Kunizaa? Mimi nikazaliwa na wewe? Mimi mama yangu ameshakufa.
Yaani ile tabia uliokuwa umeifanya iliyokupeleka jela kumbaka binti wa watu, leo unairudia tena kwa dada yako kutaka kumbaka. Kwa hiyo yani ili wewe hii jamii itakuchukulia vipi? Itakuchukulia vipi Makusudi wewe? Hivi watu wanakuangaliaje kama kweli nimekuzaa mimi kweli wewe? Unajidanganya maneno yako. Unajidanganya kabisa mimi ni mama yako. Kwa umerudi juzi tu jela. Umembaka binti wa watu umekwenda jela. Leo unataka kumbaka dada yako.
Hebu nisikilize mrembo. Nimekukosa sahihi, ila bado hatujamalizana. Jiandae mchana.
Makusudi,
Oya mrembo, niandalie tunda langu leo. Nitakuja kulila mchana.
kama wewe mtoto wangu mimi. Yaani kitendo ulichokifanya sasa hivi kama utakwenda, yaani hapa itakuja maiti.
Sogea basi.
Mausilie.
Siri mwanangu.
Ni bora ningebakiaga jela tu huko huko. Kaka gani huyu? Mausilie.
Yuko wapi? Yuko wapi mwanao anayejiita mjelajela? Inawezekanaje? Kwa tukio alilolifanya leo hii anatoka jela kirahisi rahisi? Na unamchukuliaje mwanao mama? Tukio alilonifanyia ni kubwa. Haiwezekani kutoka jela kirahisi rahisi. Ametoa rushwa. Sasa mama, nakupa siku mbili. Nakupa siku mbili. Mwanao anatakiwa awe ameshahama kwenye huu mtaa. Kinyume cha hapo nitamhamisha mimi.
Huyu mtoto kafata nini? Huku jela kamtoa nani huyu? Mbona niletea balaa hapa jamani? Nilikuwa nimetulia mimi. Tayari kizaazaa kishaanza. Yaani makusudi. Hata niua huyu mtoto.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Leta huo mzigo. Pesa iko wapi? Kwa mzigo niliokupa hii ndio pesa yake. Acha tu. Nimekupa mzigo wa 200,000 na unaniletea hiyo pesa? Nipe pesa.
Yaani sikaji kwamba yaani mimi kweli, yani kusema kweli, mimi mzigo nimesebenza vizuri tu. Sawa. Sema nimesebenza mwisho mwanangu cha mbele akasema, bwana wewe peleka hii huo mzigo nipe. Mimi nikamwambia sasa nsela nakupa mzigo inakuwaje hapo? Sawa. Yeye kampigia simu Cheupe. Yaani kachukua pesa nshikaji kaenda kula na Cheupe. Yaani mimi kwa kweli kabisa yani kunionea tu.
Siku tunataniana. Nataka pesa. Kinyonde, nataka pesa, sio mzigo niliowapatia huo. Nataka mnipatie pesa huo mzigo.
Msela mwenyewe huyo. Naona safi hiyo.
Vipi General?
Fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Nakuja maskani hapo, niko nje hapo nasikia makelele kibao. Vipi tena ndugu yangu, shida nini?
Mwanangu, watoto wananilochi sana mwanangu. Mwanangu wewe na mwenzie nimempa mzigo wa karibia 200,000 na mwanangu anauza ki pesa nyana niletea mwanangu ya maji.
Unajua Vaniga, mimi kila siku nakuelekeza hili swala. Na bado nitaendelea kukuelekeza. Hizi kazi haitakiwi tufanye na watoto wadogo kama hawa. Kuna huyu na ule mwenzie huyo. Hawa watoto sio kufanya nao kazi kabisa. Hasa kama mtu mmempa mzigo wa 200,000 hapo anakuletea buku, sidharau hizo ndugu yangu. Nipe mimi najua nafanya vipi. Ah, nilishakuhakikishia kabisa mimi jambazi langu lazima litoke. Yaani jela lazima litoke. Ili hapo mashine langu.
Oi.
Oi.
Niambie mwanangu.
Good.
Kama kawaida.
Fresh.
Ile ile.
Yente.
Mwanangu vipi jela mwanangu?
Asafi, sio nyumbani kule.
Kama kawaida.
Ah, kama kawa.
Ila wewe mwanangu ulifeli. Wewe huwezi ukaenda jela kwa kesi ya kubaka mwanangu. Watu wanaenda jela kwa kesi ya kupiga milioni 500, milioni ngapi huko. Au unaniambiaje mwanangu? Unaenda kwa kesi ya kubaka?
Oh, si unajua kule ni kiomboi.
Ah?
Sema nilikuwa nimewamisi wahuni, alafu tiketi nikawa sina.
Ya mwanangu mimi nakuelewa sana mshikaji.
Lakini kama kwenda kuwasalimia.
Ah, wow, nakuelewa sana. Mwanangu ubonge la jembe mwanangu.
Sasa sikia Vanige.
Ndio.
Jambazi langu ili hapa ndo kama hivyo unavyoliona limerudi kazini.
Kama kawa.
Waya, limerudi kazini. Halijapotea wala nini?
Sawa sawa.
Cha kufanya hapa michongo iendelee, madili yaendelee, tupige pesa. Sasa hivi hamna kulala. Sema, zingatia hili swala nalokuambia hapa. Hawa watoto sio kwenda nao njia moja.
Yaani watoto ile njia moja iende kwa baba, hawatakiwi hao. Hao inabidi warudi kwa mama, sisi twende kwa baba. Wewe mtoto wa mama, mtoto wa baba wewe.
Mimi mtoto wa baba.
Wewe mtoto wa baba, mtoto wa baba kwa hivyo kizembezembe. Cheki kwanza ulivyokaa. Watoto wanakaaje hivi maskani? Kaa wewe. Unakaaje kaje kichoko maskani hapa? Mama nini? Kuna mama hapo?
Wangu wa watoto uchulo mwanangu. Alafu mimi nashangaa huyu mwana wa wapi anaendekeza chini mwanangu. Issue yote yani
Yaani mimi hapa cha kukusaidia bwana Vanigan ninachokiona mimi.
Ndio.
Watoto sio kwenda nao. Sio kufanya nao michongo kabisa yani. Ona kwanza anavyokaa kama maskani anakaje kaje hivi kichokochoko. Unataka kuongea nini sasa? Unataka kuongea nini wewe?
Yaani mimi kusema kweli yani masela ni oi oi majita. Yaani mimi kusema kweli manionea tu. Lakini mzigo kauchukua cha mbele. Sawa? Lakini mimi nina mchongo nataka niwape, sawa? Huo mchongo kama ukitiki, yani mchongo safi. Sawa? Sasa nisikilize, sawa? Bwana, kesho saa 4 asubuhi yule muhindi wa bondeni pale anasafirisha mzigo kuelekea benki. Sawa? Mchongo ule safi tu, ni mchongo kikao kifanya tita. Yo shebele shebele yo.
Yo, mtoto kavu, unamuelewa anachokisema?
Mimi nimemuelewa vizuri. Sikiliza mshamba, mimi siulizagi mara tatu, kauli zangu ni mbili tu. Wananijua hapa maskani, muulize hata jambazi langu, kauli zangu mimi ni mbili. Nauliza mara ya pili, mara ya mwisho. Una uhakika na hilo dili unalosema ni la kweli?
Hiyo safi hiyo.
Sasa sikia. Huo mchongo huo naenda kupiga mimi na mwanangu. Yaani mimi na jambazi langu ili hapa kwa sababu lishatoka polisi, kwa sasa hivi mimi si wazi. Sawa? Na mkileta mapepa tu kwenye mzigo tukipiga mshindo mpate hata 100. Oya, msema nayo.
Hebu nisikilize wewe mrembo. Katika simulizi zote uliosimulia, hiyo ya mwisho ndo nimeelewa. Oya, hivi hiyo issue ni ya uhakika? So baadaye unaenda unatuzingua. Oya, mimi sitakagi mwana snitch. Mwanao ukizingua mimi nakupiga veto za kwenda jela kwenyewe wananijua. Nimewapiga watoto wa mtu kule bisu za kutosha, bisu za kutosha. Mpaka askari wenyewe wakaamua niachie tu. Waniache hurumani ningewamaliza watoto wa mama kule. Alafu sijatambua kule jela mimi nilikuwa kontawa. Mimi nilikuwa mwamba, nilikuwa na kitengo kule. Mimi ndio nilikuwa nasimamia jikoni kule. Ndio maana unaona nipo nene pambavu.
Yaani mimi nakuelewa na nakuona safi tu, yani kama malinda hakuna. Msela katoka jela malinda hakuna.
Tulia samahani. Tulia kwanza, kaa chini kwanza. Tulia, kaa chini, sikia. Huyu sasa hivi inabidi tumlee. Kutokana na nini kashatuletea mchongo. Kwa hiyo simletee mapepe.
Poa nini mwanangu? Kwa maskani mbona mnaleta uchuru washikaji? Ili halijaisha mnaingiza ile wanangu. Nyie vipi nyinyi?
Kwa hiyo ndio hivyo mama.
Kafanyaje kwani Makusudi?
Yamekuja hapa malalamiko mama. Huyo mwana huyo kaenda huko sijui kwa mpangaji gani huko kwenye chumba gani kaiba TV. Ameenda kuipiga bei huko mtaani. TV inchi 32 mama. Na hapa navyokuambia hapa wanasaka kila kona huko mtaa mzima, wanakaa wanamsaka yeye tu. Na sijui kimkamata itakuwaje tena.
We Makusudi, hebu njoo hapa. Haya, tuachane na hizo habari. Sijui umeiba TV ya watu huko, kila kitu umefanya fujo huko. Na hizo karatasi unaondoka nazo za nini?
Yaani ukapicha hati ukadhani mimi sitatambua. Na wakati huu mtaa mzima wananitambua mimi ndio mwizi wa kimataifa. Sasa nisikilizeni niwape taarifa. Kuanzia leo hii nyumba nauza.
Unasemaje wewe? Yaani hii nyumba nimejenga mimi na mume wangu. Yaani ni babako afu wewe ndo kaiuze kirahisi rahisi tu.
Kwa ningekuwa sio mzima, Ningekuwa naitambua hela. Alafu nisikilizeni, msijisaulishe. Baba yangu amekufa, sema tu ni vile amewahi kufa tu. Lakini alikuwa na haki zote za kunirithisha mimi hii nyumba.
Na kwa laana, kama angekuwahi kwa laana ulokuwa naye asingekupa.
Nyumba na kila kitu.
Alikujua ni mtoto ambaye mwenye heshima zake. Madamu umevunjikiwa heshima hawezi kukupa mtu kama wewe.
Hivi kaka, ni kweli umetoka kwenye tumbo la mama wewe?
Hebu nisikize wewe demu. Alafu usinitete kaka, nishaukataa. Kwanza wewe demu, tunda lako ulishaninyima. Kwa kaa kimya. Alafu unaniita kaka. Sasa nisikilizeni. Taarifa ndio hiyo. Mkatafute sehemu za kuishi. Nyumba kuanzia leo mimi nauza. Nadhani mmenielewa.
Yaani wewe sio bure.
Basi mama usilie. Usilie mama. Mama, yatapita maisha. Usilie basi.
Oya, hey, warembo. Mambo zenu?
Poa, wazima.
Wazima. Oya Makusudi.
Pole.
Kama unavyoona sasa. Ndege washana sasa tunduni. Wale mtu mbili na sisi mtu mbili. Sema nini? Mimi wa kwangu ule mdogo mdogo ule kibonge namchukua wewe ule.
Ah, minyama.
Wewe kaka. Rekebisha kauli yako. Sasa nafikiri kila mwanamke unayemuona barabarani ni mwanamke wa kujichagulia tu kama dukani au magengeni. Kaka.
Kwanza unapoona pale kuna mwanaume pale. Katika wanaume nyiwe wanaume. Yaani nyiwe wanaume sigara, wanaume bangi tu. Yaani mbaya zaidi nyiwe wanaume suruali tu hapo. Yaani nashangaa naona kama vile watu lakini sio watu, ni suruali tupu tu hapo zimesimama.
Wewe kibonge, hivi unatoa tu namba zako unaongea ongea, unajua unaongea na wakina nani hapa? Au hamjawahi kusikia CD zetu huko mtaani? Au mshawahi kuona tu CD zetu za part 1, part 2 hamjaziona? Wanaongea nini hao?
CD. Senye CD unatuonaje kwanza? Yaani unatuonaje? Senye CD vile vile. Na alafu hapo wenyewe ngaa tunapotaka tunataka.
Kwanza mnajifanya wauni sana, si ndio eh? Sisi hatuogopi. Hatuogopi dudu wala mende. Kwa hiyo mtajua nyie.
Unajua nini mwanangu? Yaani pisi kama hizi ndizo zinazosababishaga mimi narudi nyumbani. Hebu nisikilizeni nyewe warembo. Msitambe saa hizi mchana. Alafu tukaja tukaona na wabaya midawanga. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya kuelewana tu. Sogeeni hapa tuyajenge.
Sahihi.
Hivyo kwa kutuangalia wewe, sisi tunafanana na nyie?
Eti msitambe mchana, usiku mida ya wanga. Wanga? Yaani si wenyewe tunaruka. Yaani tunaruka kabisa, alafu eti ukatutisha sijui oh wanga sijui nini. Ha?
Kwa Makusudi. Hapa haina haja ya kuongea sana. Watakie safari njema.
Ongeleni kwa kutupotezea muda wetu.
Ovyo.
Chezea hizo jua dharau. Nasemaje?
Yaani nikipata mwanamume mrefu nitaenjoy. Jamani, yaani Ni nyinyi tena.
Mbona jamani mnatuandama hivi?
Sikiliza wewe, nataka muongeze ile taarifa zenu mlizokuwa mnaongea kule, ongeeni hapa tuzisikie sasa.
Tumekuja kuwaonesha tofauti ya suruali na sketi ni zipi.
Alafu bila kusahau tumekuja na vile viatu vyetu vibaya mlivyokuwa mnavisema. Oe, tusongee sana babu.
Tulia, wewe, tulia.
Ah, tulia
Tulia, kaa chini.
Kaa chini wewe. Oe, wewe, achia pochi.
Wewe.
Achia pochi hiyo.
Acha
Achia.
Nini lakini?
Oa, wewe, sikiliza.
acha acha.
Nakupa.
Asipige mtu kelele.
Nakupa.
Asipige mtu kelele. Wewe, ana kitu huyu.
Nakupa.
Tulia, unanipa nini wewe? Tulia. Embe kwanza hata kilemba chenyewe kinachukuliwa hiki. Pia wewe Maksudi. Shemeji ana kilemba, unajua anapita kichupi hiki.
Achana nacho.
Oe, sikia mwanangu. Oa, cheke chana na watoto wadogo.
Mama!
Oa. Mtumba ujue. Tulia, tulia. Hapo. Tulia, tulia. Ah, tulia. Tulia. Shika mjomba. Tena tena sasa. Pigeni kwa kelele zenu ndio kwa kupiga. Hapo sikia ndugu yangu. Unajua mimi shemeji yako kasafiri mtaani eh? Kwa hiyo hapa nina kichupa kinoma yani. Mimi naondoka na huyu. Wewe hivyo vitu kula wewe, mimi naondoka na huyu.
Achana nayo mwanangu.
Achana nao mimi na upwiru.
Achana nako. Kamalaya tu, achana nako. Yaani nyie bahati yenu sijapamisi nyumbani.
Oe. Sukuma ongeeni, ongeeni sana hapa. Au ndio wape mabao nyie sasa hivi. Sema sikia ujue hasi kwa hapa bao moja moja ndugu yangu mimi dawa yangu itakuwa inipi bwana.
Hebu anza huko.
Nianze kumtia ubao.
Anza huko.
Wewe.
Anza kumaliza na huko.
Tulia. Sikia mwanangu, tuache ndala. Chana na washamba.
Oa, sasa tunaondoka. Ole wake nimsikie mtu anaanza kupiga piga mayowe tala na kuchoma mabisu ya tumbo ya wapi kila kona. Oa. Ole wenu.
Washamba nyie. Oe, mnapiga kelele za nini? Washamba nyie.
Umetoka jela. Yaani mwanangu wa watoto wa mtaa inabidi waandapie. Naona kama wamesahau kidogo, wamejisaulisha.
Sisi jela nyumbani. Sikiza nikwambie, sisi jela nyumbani. Jela wapi sisi? Sisi jela nyumbani.
Nyumbani mwanangu.
Yaani sisi tunapelekwa jela leo, tunatoka kesho.
Kesho.
Tunaiba, tunakanda poa tu.
Oa.
Au unasemaje?
Haina noma mwanangu. Hapo nakuelewa.
Ah, twende geto tukagawana hizo mali, kila mtu anakula mali yake.
Mwanangu usijisaulishe. Toka pale umeniambia hivi vitu mimi naishi navyo.
Nimekwambia uishi navyo kwa sababu yule cheupe ndugu yangu nilivyomwangalia ujue. Oh, yani kama nilifeeling fulani. Kwa kama mimi ningeondoka na cheupe hivi vitu mimi nilikuwa sikudai. Simu sijui pochi mimi niko kumaliza na cheupe. Wewe mwenyewe umeleta tamaa umeniambia niachane naye. Kwa hivi vitu tunaenda geto tunagawana. Sema nini? Huu mchongo tuliopiga hapa pale skani tarantalila kimya.
Kimya.
Asijue mtu yote kama tumepiga huu mchongo.
Hiyo imeisha.
Haya.
Imeisha mwanangu.
Kwa Makusudi. Vipi mbona mnavimbiana vimbiana kichokochoko mnajuana?
Oh jamani, ilikula utamu wa mke wake. Afu anakasirika kama ameliwa yeye.
Makusudi. Makusudi. Hebu chunga mdomo wako.
Umembaka mke wangu. Umepelekwa huko. Sijui imekuwa kwaje umerudi. Alafu bado unajitanua. Hivi unachukuliaje mimi? Unachukuliaje mimi bro? Mimi nakwambia nitakuharibu sasa hivi. Sijui unanielewa bro. Hivi unachukulia nilivyokaa kimya, yani unajitia mwamba. Oya. Na uwezo wa kukushika nikakukunja kunja afu nikubamize bro.
Tondoke, achana na mshamba.
Au unaona kama labda siwezi eh?
Tondoke.
Unanichukuliaje mimi bro?
Oh,
Unanichukuliaje bro? Tulia basi.
wewe mshamba nini? Unataka kuongea nini bro? Unataka kuongea nini wewe? Wewe unamjua vizuri wewe? Sikia wewe, hizi namba zingine nitakupoteza sasa hivi. Umeona mchizi huyu? Muone kama alivyo.
Sikiliza. Huyu hapa ni wa kwangu. Alichonifanyia bro, kaa chemba, nitakunyonya macho mwenyewe.
Sikiliza wewe, kama utamu wa mke wako ushaliwa na wewe huwezi kuongea chochote. Na mwanangu ndo katoka sasa hiyo jela.
Kuona nivimbia.
Unataka kuongea nini? Wewe unataka kuongea nini?
Kuona nivimbia.
Na kuvimbia ndio unataka kuongea.
Oa bro, unanivimbia bro.
Wewe tulia wewe.
Subiri, tulia. Kaa chemba, tulia.
Hizi namba nyingine.
Oa, sikiliza.
Tulia, tulia.
Nakwambia hivi. Hii masuala ya kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Bro, nitakuharibu. Oa, sikia bro, nitakuharibu, nitakula utumbo sasa.
Oh, tulia tulia.
Subiri. Fresh.
Mshamba wewe kisu unaenda wapi sasa huko?
Fresh tu.
Alafu unajua nini mwanangu? Yaani mke wako alikuwa mtamu sana mwanangu, unafaidi wewe.
Mimi nakwambia fresh.
Sema nini makusudi? Kwani huyo mke wake ndugu yangu si mtamu?
Ah.
Hapo wenyewe akitadharau kama vipi mwenyewe unanipa mchongo mke wake mwenyewe na mimi mwenyewe naenda na mlamba.
Kweli.
Sisi jela si kama nyumbani.
Haina no. Imeisha imeisha mwanangu.
Choko wewe mshamba mmoja
Oya, huyu msela mwanangu anafaidi mwanangu ana kitu.
wewe. Hebu tukaongee vizuri kwanza.
Nitakuonesha mwanangu. Lazima mwenyewe utapagaa.
Oa Vanige.
Yes.
Kama unavyojua dili alilotupa dogo kubwa mno.
Sasa.
Kwa ili kulifanya inabidi sisi kuna vitu tuvikamilishe. Kwa ili madi kulifanya inabidi sisi tu tumejipanga. Mwanangu akanishauri hapa jambazi langu inabidi tupate silaha hata mbili.
Sasa.
Yaani kila mtu ana bomba yake. Kwa mpaka unavyotuona dakika hii silaha zishapatikana. Kwa hiyo tumepata silaha hizi mbili. Mwanangu ana ya kwake na mimi na ya kwangu. Kwa leo ni kazi ya kuchora ramani.
Yeah.
Kusoma ramani ikoje, iko vipi, jamaa anatoka saa ngapi, kesho tukapiga hiyo mishe.
Ah! Bwana, kwenye hicho kipengele mko vizuri mwanangu.
Yente.
Yaani wewe na wewe mwamba, na maana na afili vibaya mno yani. Yaani kazi hailali mwanangu. Okay, hatuna muda wa kupoteza wanangu. Tufanye mazangala.
Oh, jambazi langu.
Oh.
Unasemaje?
Unajua nini?
Ndio.
Zile mashine nimezitest. Oya mwanangu ni fulu mijegeje tu atakajipendekeza. Lazima nimsaidie Israeli kuwapelekea nafsi zake. Ila unajua nini mwamba? Nilikuwa nina wazo. Yaani siku za usoni inabidi tupate dem mmoja mkali sana atakayekuwa fighter. Tunataka tupige kwenye supermarket mwanangu, atakuwa kama chambo. Au nyewe mnaonaje?
Oh, jambazi langu. Katika siku ambazo umeongea pointi leo. Yaani leo mimi lazima hii ni save ndugu yangu. Unajua nini? Wakajua akikupeleka jela watakuwa wamekukomoa. Kumbe mwanangu tu umeenda huko umeongeza madini kibao kichwani.
Wameongeza madini mwanangu ya kwenda.
Sasa sikia. Vanige.
Oi.
Hii crew sasa hivi inabidi ipungue. Wafanyakazi wazembe hatuwataki. Sasa hivi crew inabidi iwe watu wanne. Wewe, mimi na jambazi langu ili hapo.
Kama ndio.
Na huyo demu inabidi tumsake tumpate. Tukimpata demu Vanige, tunapiga madili hivi nakwambia hata supermarket huko sisi tunaenda tuna supply tuna huyo demu.
Yes.